It's a big chance for the criminal people. If you don't pay tax, you can get a big amount of money. You can imagine our tax 326 billion Tanzania shilling. It's a big portion of tobacco tax. So we talk about illicit trade today because it's growing here. I'm so happy to be here, Songwe, such a strategically important, but also such a beautiful place. I'm happy to be here, but I was a bit sad to see. Yesterday, I visited Tunduma, our neighborhood countries, and I visited tobacco shops and find a couple of tobacco came from Zambia or other countries. Obviously, they are not paying tax. Pole sana, but it's not pole sana. It's more than that. They are stealing money from Tanzania. They are stealing the future of Tanzania. I don't like a sad situation for Tanzania. That's why I want to have a team here, heads up, share the information about what is happening. Bring the drugs, the penalty is so high. But if you bring the cigarette, you need to pay tax, you need to get the penalty, but not the death penalty. So it's an easy game for the criminal people. Bring tobacco from somewhere to Tanzania, save the tax, get more money in the pocket. They are stealing tax, they are stealing the future of Tanzania. So I really want to make a good starting point here to form the team to save Tanzania's future. We are the responsible adult to protect Tanzania from the predators.
Sasa kwa upande wa bidhaa ambazo ni haramu kwa Tanzania, sehemu kubwa zinaingia kupitia boda, na kwa Tanzania boda yetu ya Tunduma ndio tunajua ndio boda yetu muhimu, na ukiangalia kwenye rekodi na data zetu nasema 15% ya sigara zote feki au ambazo zinaingia bila kufuata utaratibu na vibali, nafikiri watu wangu watazipitisha na kuzigawa muweze kuziona ni aina gani ya sigara hizo tunazozizungumza. Lakini tatizo lilianza kidogo 2021, 0.7% tu ya hizo sigara ndio zilikuwa zinaonekana, lakini linaendelea kukua taratibu. Mwishoni mwa mwaka jana tulipofanya survey nyingine tukagundua limefika karibia 3%, na tunajaribu kuangalia tusipolidhibiti mapema litakuja kuwa kubwa. Maanake Ethiopia tumeona wana 55%, 60%. Na hizi bidhaa kwa upande wetu wala hazipo mbali, wala hazipo mbali. Kwa hizi bidhaa ni kwamba hata saizi ukisema utoke tu uzunguke unakutana nazo. Jana mimi nimeenda tu Mpemba stendi tu pale, stendi mpya, very nice stendi imejengwa na serikali yetu pale, zipo yani zinauzwa tu, zipo kwenye vimeza. Ukienda roundabout tu pale, nimezunguka roundabout kuingia boda pale, vipo kwenye vibanda, vipo kwenye miamvuli, zinauzika. Kwa hiyo ni maeneo mengi na makubwa ambayo hizi sigara zipo na zinapatikana. Ukizunguka kote Msangano, Chitete, maanake hata mimi huku ni nyumbani. Kwa hiyo hii vijiji vijiji hivi navijua na huu mzigo. Sasa ukiangalia kwenye picha, na nafikiri hizo zitakuwa zimewafikia mezani, Kuna counterfeit, ni klabu. Nafikiri mwanzoni wakati mnaona zile bidhaa ambazo ni za kampuni ya sigara, tunazo aina nyingi ambazo nafikiri wanaweza wakapitisha pia mzione, lakini club ni bidhaa ambayo ilikuwa inazalishwa na kampuni ya sigara. Sasa saizi tuna club ambayo inaingia kutokea Burundi, inakuja kwenye soko letu la Tanzania na inakuja na stempu za Burundi. Mwanzoni ilikuwa inakuja na stempu ya Burundi, onyo limeandikwa Kifaransa. Naona biashara ikanoga, wakaja na stempu ya Burundi lakini onyo likaandikwa Kiingereza. Biashara imeendelea kuwa nzuri zaidi, wana stempu feki ya TRA ya Tanzania na imeandikwa Kiswahili. Kwa hiyo inaendelea kukua. Sasa kufuatia na ukuaji wa ile, sisi kama kampuni tukasema ngoja tujitofautishe, sisi yetu tuibadilishe, ili walau yao ikionekana tunajua hii sio yetu. Sasa yetu inaitwa Winston Club, ambayo nafikiri pia inawezekana imepita hapo katika meza zenu. Hii ndio club yetu. Lakini kuna sigara nyingi, kuna Supermatch, kuna hizo upande wa mwisho zinaitwa BBs. Kwa Kigoma na maeneo mengine wanaita sigara dawa, ila kwa Tunduma huku Songwe wanaita OG.
Awali na mkurugenzi wa mahusiano pale dada yangu Patricia kwamba inapopeleka hiyo bidhaa unavyoiona ya Postman ambayo haijatoka TCC, ina maana anaiba ile market share ambayo ilikuwa sokoni, ambayo sio stahili. Na kama wengi mnajua, wengi mashabiki wa Simba na Yanga na Azam. Sasa anakuja mtu mwingine Namungo anaingia huko na yeye anaingia kwenye ligi kuu, na yeye sasa anapata washabiki na madhara yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kwa ufupi tu, topiki yangu ni ndefu kwa sababu iko sensitive. Naheshimu matakwa ya MC, naomba tuende tu haraka haraka nieleze essence. Nilikuwa natoa tu brief, kwa nini bidhaa bandia? Bidhaa bandia, sheria yetu inaitwa alama ya bidhaa au Merchandise Mark Act, ilianzishwa mwaka 1963 na lengo kuu ilikuwa ni kucontrol, yani kudhibiti matumizi na njia nzima ya uchukuzi katika kuingiza bidhaa nchini na utumiaji wake. Na sheria hii imeeleza bayana kabisa, inatambua miliki bunifu ambazo zinakuwa zimezalishwa au zimesajiliwa kule BRELA, watu wakapata trademark zao. Maanake ina maana kwamba ile ubunifu kwa sasa hivi soko kubwa la bidhaa ni ubunifu. Hata sasa hivi mnaona simu tunazotumia, hizi projector tunazozifanya ni watu wamebuni, na wakibuni inazalishwa bidhaa, na ikizalishwa bidhaa inakuwa ni mali, kama inasema mali isiyo intangible, isiyoshikika kama mali nyingine. Kwa hiyo serikali ina wajibu kulinda, na wenzetu naona kuna ulinzi na usalama kama zile mali zetu za nyumba, magari, na hizi miliki bunifu zinatakiwa zilindwe hivyo hivyo. Kwa hiyo sheria yetu imekuwa ina nature ya ujinai, na nature ya ujinai ni kama hivyo hivyo kwamba kulinda mali na hali za wananchi wake.
Inaikumba nchi yetu na mkoa wetu wa Songwe, hususani katika mpaka wetu upande wa Tunduma. Tumeona ile athari, tumeona hizo bidhaa ambazo umeweza kutuonyesha, hatua tumeona kwa kiwango kikubwa, lakini takwimu ambazo umezitoa, lakini elimu ambayo umeitoa, tumeweza kuona athari. Na kama tutaifumbia macho, manake tunakoelekea tutakwenda kuangamia, na kama mlivyoona kwamba sasa limekuwa ni tatizo kubwa lingine la kidunia. Kwa hiyo mimi niwatake viongozi wote, kila mtu kwa nafasi yake, Viongozi wetu katika ngazi ya chama, watendaji wetu katika ngazi ya mkoa, lakini vile vile kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa na wakuu wa taasisi za vyombo vya usalama. Wote kwa pamoja tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu zetu ili kuhakikisha tunashirikiana kuondokana na hili tatizo ambalo ni tishio kubwa tena la kiusalama katika mkoa wetu wa Songwe. Tumeona athari kubwa za upotevu wa mapato, ambapo wote tunajua kwamba umuhimu wa mapato, lakini pia tumeona athari za kiafya, kwa sababu hizo bidhaa zinazoingia za magendo hatujui kule zimewekwa sumu au la. Tumeona lakini pia athari za kiusalama vile vile. Kwa hiyo tuna kila sababu wote kwa pamoja kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba tunajitoa ili hizi changamoto ambazo tunaona zipo ziweze kuondoka kulingana na hiki ambacho tumeweza kukipata. Lakini sasa niwaombe TCC na taasisi zote zinazofanana na hizo ambazo wote kwa pamoja ni kama leading agency kwenye hili, tusiishie kupeana hizi warsha, kwa sababu sisi tutapata elimu na tunaweza tukatengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba hii elimu inafika kwenye kule chini. Kwa mfano, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, kila siku wana vikao na wananchi kule kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya ajenda yetu tukaipeleka, lakini bado kuna mambo mengine ya muhimu ambayo yanatakiwa yatengenezewe mikakati ya uhakika katika kuhakikisha kwamba tunapambana na hili jambo. Kama tutaishia tu hapa tumepeana elimu, sidhani kama itatosha katika kupambana na hili jambo. Kuna mengine yanahitaji nguvu kubwa ya vyombo vya usalama, lakini kuna kitu ambacho rasi hapa alijaribu kukitolea angalizo, lakini hilo jambo lina msingi, kwa sababu tunaweza tukaweka kwenye sehemu ya ajenda zetu kwenye vikao vya usalama, lakini katika utekelezaji bado kuna nguvu ambayo inahitajika. Kwa hiyo niwaombe msiishie kuondoka. Kwanza mtuletee mipango na mkakati kupitia ofisi ya katibu tawala, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa. Katibu tawala na yeye atashusha kwa makatibu tawala wa wilaya, atashusha kwa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kwamba kuna 1, 2, 3, ukubwa wa tatizo tunapaswa tufanye 1, 2, 3. Nyinyi ndio mtuletee ile mipango na mikakati, sio wote kutoa mchango wenu wa mawazo ambao umeleta tija katika swala zima la hii biashara haramu ya sigara ambayo inaleta tishio la kiusalama katika mkoa wetu wa Songwe na nchi yetu.
Naitwa Patricia Mhondo, ni meneja wa mawasiliano na mahusiano wa TCC. Kama mlivyoona leo, nia hasa ya warsha yetu ya leo ilikuwa ni kutoa elimu, lakini pia kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali kuhusu biashara haramu au ya magendo ya sigara, ambao kama mnavyojua isipodhibitiwa vizuri inaweza ikakua. Tumeanza warsha, tulianzia Kigoma, sasa hivi tuko Tunduma, lakini tutaendelea kwenye maeneo mengine. Lakini dhumuni ilikuwa ni kupata mawazo mbalimbali, kupata elimu mbalimbali kutoka nchini na kulikuwa kuna wadau wengine kutoka nje ya nchi, ili tuweze kuona ukubwa wa tatizo, chanzo cha tatizo na vipi kwa pamoja tutashirikiana ili kudhibiti, kwa sababu tunajua bila kudhibiti tatizo hawalipi kodi, haina viwango, kwa sababu wanaingiza tu, kwa hiyo hatujui afya za mlaji zitakuwa na madhara gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa na kuangalia njia na mikakati ya pamoja. Kama sisi tumefanya ushirikiano na mkoa wa Songwe, tulifanya ushirikiano na mkoa wa Kigoma na tunaendelea. Nia na madhumuni ni kuangalia mikakati mbalimbali na actions tunazoweza kufanya kwa ajili ya kudhibiti, ikiwezekana kuondoa kabisa hili tatizo katika nchi yetu. Matarajio yetu ni ushirikiano, kama mlivyosikia kwenye semina kwamba ni vizuri tukaenda chini zaidi, kwa sababu leo tulikuwa na viongozi, tulikuwa na taasisi mbalimbali kama FCC, TMDA, mmeona TRA walikuwepo katika kudhibiti, lakini watu ambao wanauza wanafanya hiyo biashara wako kule chini. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kushirikiana na serikali kutoa elimu mpaka kule chini, ili kila mtu apate huo uelewa na kusaidia kutoa taarifa na kusaidia kudhibiti hilo tatizo.
Naitwa Rose Romanus, ni makamu mwenyekiti wa Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC. Mafunzo ya leo ambayo yamefanyika hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wilaya mkoa wa Songwe yametufungua macho kwa kweli, kwa sababu Tulikuwa tunaongelea biashara haramu ambapo bidhaa zinapopita njia ambazo sio rasmi zinaathiri uchumi wa nchi moja kwa moja, kwa sababu serikali inakosa kodi kwa kiasi kikubwa, na tunafahamu kwamba kodi ndio inayofanya kila maendeleo katika nchi. Kwa hiyo tulivyomaliza haya mafunzo, ambapo leo tulikuwa na case study ya sigara, tumefahamu kwamba kuna sigara nyingi ambazo zinapita pia kwenye mpaka wetu ambazo hazipiti njia halali. Kwa hiyo baada ya haya mafunzo, tutakachofanya ni kuongea na wafanyabiashara wenzetu ambao hasa hawa wenye maduka na sehemu mbalimbali ambao wanauza bidhaa kama sigara na bidhaa nyingine ambazo zinapitia pia kwenye mpaka isivyo halali, kwamba waweze kufuata njia halali za kununua na kufanya manunuzi. Na katika kingine tulichogundua, hizi biashara ambazo haziji kwa halali, wakati fulani, kwa mfano kuna nyingine tumeonyeshwa ndani hapa, hazionyeshwi zimetengenezwa wapi, hazionyeshwi yani zinatokea wapi. Kwa hiyo bidhaa kama hizo moja kwa moja tukizikataa kuzinunua na kuziuza itasaidia sana uchumi wa nchi.